Vita kati ya Urusi na Ukraine vingali vikiendelea. Taarifa zilizotolewa hii leo na mamlaka nchini Ukraine zimebainisha kuwa watu 31 wameuawa kutokana na mashambulizi ya makombora yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Taarifa zimebainisha kuwa makombora ya jeshi la Urusi yalilenga katika moja kati ya hospitali ya watoto iliyopo katika mji wa Kiev, lakini makombora hayo pia yalileta athari katika miji mingine ya taifa la Ukraine. Imeelezwa kuwa takriban watu 31 wameuawa kutokana na mashambulizi ya makombora hayo, huku wengine 112 wakijeruhiwa. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mamlaka nchini Ukraine. Wakati hayo yanajiri, Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelenskyy ametoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua. Miji mitano ambayo inatajwa kuwa imeathiriwa na makombora hayo ni Kiev, Dnipro, Kryvyi, Sloviansk pamoja na Kramatorsk, ambapo inaelezwa kuwa athari zilikuwa ni kubwa kutokana na mashambulizi hayo yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Urusi. Urusi imekanusha kuhusika na mashambulizi ya makombora ambayo yanalenga katika miundombinu inayotoa huduma kwa raia, lakini imesema kuwa taarifa zinazotolewa si za kweli, huku ikieleza kuwa uharibifu ambao umeripotiwa unatokana na mashambulizi ya vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine yaliyoshindwa na kurejea tena katika mji wa Kiev. Wakati hayo yakijiri kwa upande wa Ukraine, huko nchini Urusi inabainishwa kuwa katika mkoa wa Belgorod watu wawili wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Vyacheslav Gladkov ambaye ni gavana katika eneo la Belgorod. Mashambulizi yaliyofanywa katika mji wa Kryvyi, mji alipozaliwa rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelenskyy, yalipelekea vifo vya takriban watu 11 na wengine 47 kujeruhiwa. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mamlaka katika eneo hilo. Inaelezwa kuwa katika mji huu makombora ya Kinzhal yalitumika kufanya mashambulizi na ni moja kati ya makombora yenye uwezo wa hali ya juu yanayotumiwa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na makamanda wa kikosi cha anga wa taifa la Ukraine, ambapo wanasema kuwa makombora hayo yalikuwa yakisafiri kwa kasi kubwa mno, hali ambayo ilipelekea ugumu katika kuyaingilia. Ni muhimu kwa dunia kutokaa kimya kwa sababu kila mmoja anaona kile ambacho kinafanywa na taifa la Urusi, alisema Volodymyr Zelenskyy akitumia mtandao wa kijamii. Wakati hayo yakijiri, Umoja wa Mataifa umelaani mashambulizi yanayofanywa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi, ambapo taarifa iliyotolewa imebainisha kuwa mashambulizi yanayofanywa na vikosi vya jeshi la Urusi yamekuwa yakipelekea vifo pamoja na majeraha kwa raia wa taifa la Ukraine. Dennis Brown ambaye ni mratibu wa masuala ya kibinadamu katika taifa la Ukraine kutoka Umoja wa Mataifa amesema ndani ya wiki hii Ukraine imeanza kwa kushuhudia vifo vilivyosababishwa na mashambulizi ya makombora ya jeshi la taifa la Urusi. Amesema si sawa watoto kuuawa, akigusia mashambulizi yaliyofanywa katika hospitali ya watoto huko Kiev. Chini ya Umoja wa Mataifa, hospitali ni moja kati ya maeneo yanayolindwa na raia lazima walindwe. Alibainisha hayo katika matamshi yake. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amelaani mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi katika miji nchini Ukraine. Ametoa wito kwa msaada wa haraka utakaotoa ulinzi wa anga katika mji wa Kiev. Amesema Urusi imefanya mashambulizi dhidi ya raia. Mashambulizi ya siku ya hii leo yameua pamoja na kujeruhi makumi, lakini yameharibu moja kati ya hospitali zinazotoa huduma kwa watoto. Ukraine inahitaji ulinzi wa anga sasa, na wote nchini Urusi wanaojihusisha na uhalifu wa kivita lazima wachukuliwe hatua. Alihitimisha hivyo katika ujumbe alioandika katika ukurasa wake wa X. Rais wa China ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuelekeza jitihada katika kutoa ufumbuzi utakaopelekea usimamishwaji wa vita kati ya Urusi na Kiev. Xi Jinping alibainisha kuwa usitishaji wa vita unaweza kutokea pindi ambapo mataifa yenye nguvu yatatazama mgogoro huu katika mtazamo chanya, tofauti na vile ambavyo unatazamwa katika mtazamo hasi. Matamshi yake yamekuja katika mkutano uliomkutanisha na waziri mkuu wa taifa la Hungary, Viktor Orban. Wakati hayo yakijiri, huko nchini Poland, waziri mkuu wa taifa la Poland Donald Tusk amesema taifa lake lipo katika mazungumzo juu ya namna gani litatoa msaada wa nishati kwa taifa la Ukraine kabla ya kipindi cha baridi kuingia, huku mashambulizi ya Urusi yakiendelea na kusababisha uharibifu katika miundombinu ya nishati ya taifa la Ukraine. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo Wizara ya Ulinzi ya taifa la Urusi imebainisha kuwa ilifanya mashambulizi katika moja kati ya viwanda vya kijeshi vya taifa la Ukraine pamoja na katika maeneo ya miundombinu ya uzalishaji wa nishati ya umeme huko Kiev, ikiwa ni jibu kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine katika moja kati ya maeneo ya miundombinu ya nishati ya umeme katika taifa la Urusi. Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky amesema taifa lake linataka hatua muhimu kutoka kwa mataifa ya Magharibi katika mkutano wa NATO ambao unatazamiwa kuanza wiki hii, huku shabaha yake ikiwa ni kuona ni kwa namna gani atahakikishiwa zana ambazo zitaboresha ulinzi wa anga katika taifa la Ukraine. Zelensky anatazamiwa kuelekea katika mkutano wa NATO unaotazamiwa kufanyika Washington huko nchini Marekani. Hii itakuwa ni baada ya kukamilisha ziara yake katika taifa la Poland.